Jamii ya Chunya iweze kuelewa Dr. Samia nia yake ilivyo njema, kazi alizozifanya mwanamke huyu hodari kwa miaka 4, na sasa tuko kwenye mchakato wa kuomba ridhaa aweze kutuongoza kwa miaka mingine 5. Kwa hiyo safari yangu nimekuja kuwaletea habari njema wakina mama wajasiriamali wadogo wadogo, wakina mama oye! Vijana mnaofanya biashara eneo hili la soko, vijana shumata! Dr. Samia amedhamiria kuhakikisha katika miaka yake 5 ijayo uchumi shirikishi. Jamani, tuseme uchumi shirikishi. Uchumi shirikishi. Maana yake ni hii: sisi wote tunaofanya hapa biashara, Dr. Samia anataka aendelee kuja kutugusa. Nasema aendelee kwa sababu alishaanza, alirithi, lakini yeye akaboresha, akahakikisha sasa makundi ya wanawake wa hali zote, wa biashara za mitaji yote, lakini makundi ya vijana, lakini vile vile wenzetu wenye ulemavu, mnapatiwa mikopo isiyo na riba pale halmashauri. Wakina mama, katika 10% ya mikopo hii sisi tunazo 4% za upendeleo. Lakini kwa sababu pia nguvu kazi kwa sasa kwenye taifa letu ni vijana wengi, na wenyewe wana 4%. Na wenzetu walemavu wenyewe wakapewa 2%. Haleluya! Samia oye! Uchumi shirikishi oye! Dr. Samia anataka baada ya uchaguzi wakina mama wote tuendelee kutambuana. Kama ni kikundi cha watu watano mnaofahamiana, mtashirikiana na mheshimiwa diwani wa kata, lakini hapa Chunya tunao madiwani wa viti maalum, lakini vile vile tuna mwenyekiti wa kata na katibu wa kata yuko hapa, lakini tuna kamati za utekelezaji zitawasaidieni wakina mama na vijana kuona mnafika halmashauri, mnarasimishwa, mnasajiliwa, mnakuwa rasmi, ili sasa muweze kunufaika na mikopo ya Samia. Mkopo usio na riba jamani, mama afanye nini? Ukikopeshwa 500,000, mama yangu hapa, si utaongeza mzigo mama? Ili upewe Samia akuletee mkopo wa 500,000, hii biashara sitakaa vizuri? Sijui mnanielewa mama zangu. Yaani nimesema niamke asubuhi na mapema nije niwaletee hii habari njema. Lengo tarehe 29 Oktoba, wamama wote tuwe wa kufika kwenye vituo vya kura. Yaani sisi ndio tuwe chachu ya familia zetu. Wakina baba, ninapoongelea wakina mama simaanishi tumewatenga. Lakini fikiria mke wako anakwambia kabla hujaenda kujumua vitunguu, tukapige kura kabisa. Unaonaje hapo? Si utamsikiliza? Kwa sababu ndio msaidizi wako ndani. Lakini watoto wetu wale waliojiandikisha wenye umri unaostahili kupiga kura zaidi ya miaka 18, mama ndiye hamasa. Ndio maana sisi wanawake leo tukasema tuwafate huku huku sokoni, na nikasema nifike mapema kabla hamjatawanyika. Tarehe 29 ya mwezi ujao, mwezi wa 10 mwaka huu 2025, ndiyo siku tunakwenda kujitendea haki. Sawa kina mama, tukampigie tiki Samia, mwanamke mwenzetu hodari. Wanawake waliochukua fomu hata vyama vingine wapo, lakini wale wanajaribu jaribu bahati. Nilitamani niongee haya maneno, hawa wanawake wenzangu wasibaki nyuma. Dr. Samia tukimwezesha kwa kura za heshima, ndio mwanamke mwenzetu jamani. Tunajua watangulizi wake wote walikuwa wanaume na tuliwapa kura nyingi na walituamini wanawake ndio wapiga kura, si ndio? Kama tuliweza kupigia wale wa baba, kwa nini tusiende kuzijaza za huyu mwanamke mwenzetu?